Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Watukufu watazamaji, tupo hapa wilayani Handeni, katika mkoa huu wa Tanga, hapa nchini Tanzania, na leo tumemtembelea mmoja katika mashehe wetu ambao kwamba wanafanya kazi kubwa katika wilaya hii ya Handeni, Sheikh Muharram Ibn Ali, na tukiwa na Sheikh Abubakar Ibni Mwenjuma mwana wa Mahalo ambaye kwamba ni mjumbe wa baraza la mashehe katika wilaya hii ya Handeni. Kwa hiyo kwa pamoja tumemtembelea Sheikh Muharram. Sheikh Muharram, kwa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaonaje kuhusiana na harakati za uendeshaji wa taalimu hapa chuoni kwako?
Kwanza kabisa ninashukuru kwa kunitembelea
Naam.
kwenye mazingira yetu haya ambayo tunaendesha shughuli za darasa. Ndani ya kutembea kwenu basi na mimi mnaniliwaza kutokana na yale magumu ninalokumbana nayo.
Mashaallah, Allah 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 Allah. Mashaallah, naam.
Kwa hiyo nashukuru kwa kule kunipa maneno ya uvumilivu kuhusiana na jambo hili la kielimu.
Moyo Asante. Asante. Bila shaka watazamaji mmemsikia, huyo ndio Sheikh Muharram ambaye kwamba ni msimamizi wa chuo hiki cha Shamsul Huda hapa Handeni, chuo chenye kuvuma kabisa katika vyuo na kama mnavyokiona chuo kikubwa. Lakini vile vile Sheikh Muharram ndio huyo huyo ambaye kwamba ni imamu mkuu wa msikiti huu ambao kwamba uko kuliani kwetu hapa, Masjidul Irshad, ambayo kwamba ni msikiti mkubwa katika misikiti ya wilaya hii ya Handeni. Kama si wa kwanza kwa ukubwa, basi utakuwa wa pili. Huyu ndio imamu wake. Lakini kama haitoshi pia ndio shekhe wa kata jirani, kata hii ya Kwejugo ambayo kwamba imeanzia hapa mjini na kuendelea. Sheikh Abubakar, nafasi ni ya kwako. Nafasi ni ya kwako. Kwanza, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unasemaje kuhusiana na kazi hii anayoifanya Sheikh Muharrami ya kufundisha vijana, kuwalea watoto ambao kwamba wana tabia mbalimbali zilizoshindikana, waizi wa mayai, lakini akawavumilia mpaka sasa hivi bado anaendelea nao. Wewe una jambo gani la kueleza? Una faida gani ambayo kwamba unaweza kuitoa mtazamaji aweze kufaidika?
Naam.
Karibu.
Asante. Kwanza mimi ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Sheikh Muharrami ni shehe maarufu.
Naam.
Ni shehe maarufu, na Sheikh Muharrami ni mvumilivu, na Sheikh Muharrami ameianza hii kazi lakini anaimudu, kwa sababu Sheikh Muharrami kwanza anaishi hapa mjini na vijana wengi, takriban vijana 50, lakini anaishi nao, anawamudu, wanaishi, wanakula akili yake, wanaugua akili yake, anawatibu kwa akili yake, kwa sababu asili ya zigua hili, mtoto akiletwa basi mzazi huwa ni mchache sana kuleta matumizi, lakini basi yeye anafanya jitihada za juu ili kuwafanya vijana wasome.
Naam, tayeb. Mashaallah. Mashaallah, Allah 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 Allah. Mashaallah.
Lakini kama ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba vijana hawa wanaletwa ni vijana hawana wanachokijua, lakini wakija hapa basi watamjua Mungu, watamjua Mtume, watamjua shekhe, watamjua baba na mama. Hili ni jambo zuri sana. Lakini vile vile vijana wetu watambue kwamba hakuna kitu muhimu kama kusoma dini, elimu hii ya dini. Elimu hii ya dini itakujulisha kila ustaarabu wa maisha ya dunia haya, ya dunia hii. Kwanza hata chooni ni utaratibu, unatoka kwenye dini, kwenye elimu ya dini ndio inajulisha habari ya chooni uendeje, halafu usemeje na shekhe wako, usemeje na baba na mama, usemeje na jamii kwa ujumla.
Ama. Tayeb, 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 tayeb. Naam.
Kwa hiyo inshallah mimi niseme kwamba Sheikh Muharram ni shekhe ambaye anaifanya hii kazi vizuri, lakini changamoto zilizopo, kwa sababu kawahi kunigusia ni kwamba wanafunzi hawana mahala pa kulala, wanalala sehemu za tabu, na kwa hiyo ni vizuri wale wadau Wakiliona hili basi ni vizuri wakaleta utaratibu wa kujengewa mabweni vijana hawa ili waijue dini ya Mungu. Na vijana hawa wakiwa wanaijua dini ya Mungu wataishi salama kwenye dunia hii yenye shida. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Shekhe Bakari, maneno yako ni maneno makubwa ambayo kwamba yanataka kushikwa, ni maneno ambayo hayatakiwi kuachiwa yakadondoka chini. Kwa hivyo ni maneno ambayo kwamba ni maneno ya dhahabu, na kwa hakika kama unavyojua Sheikh Bakari sasa ameingia katika kundi la wazee, kwa sababu kidevu chote kimekuwa cheupe, mashallah, anakomaa kwenye mambo haya ya dini.
Na
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akulipe.
amin.
Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, tutosheke na hayo, lakini kabla sijaondoka hewani, kwa sababu Sheikh Bakari amezungumza jambo ambalo kwamba lina changamoto ambazo kwamba zinahusiana chuo hiki, tukamwachia mudiri kidogo ataje kwa fursa ndogo namba za simu, ili wale walio nchi za nje huko Watanzania ambao wamejaa huko nje wanataka kusaidia kwao, mutabariina waweze kusaidia mahali hapa. Karibu Sheikh kwa kutaja namba za simu.
Naam, namba za simu 0654 90 64 76, 0784 98 17 39.
Asante. Bila shaka watazamaji, kila anayeona video hizi kwenye simu yake, chini kidogo kuna mahali pameandikwa subscribe, ni vizuri mkapagusa, na ikitokea alama ya kengele mwaigusa, ili kuweza kupata matilio mengi na fawaida mbalimbali ambazo kwamba zinatokana na mashehe mbalimbali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wa ila liqa.